No, just don't, in my view, you don't just don't send somebody going. At least, yes, there is an issue about the NYS, and now there's an issue about this latest, there's an NGO he was sitting, and they are also, you know.
Yes. Yes, African Center for Resource something.
Yes, is the nani, is the, what is he there? I don't know.
I think he has some connection to it.
Was he there before?
I think so.
Is his family running the NGO?
The NGO, I don't have much details about it. All I know is that there's some 5 million shillings that...
Yes. 5B.
It's billion, not million.
No, it's 5B.
What?
Okay, that's what I saw on the whatever here. Again, all information I'm getting from, yeah, such that our 5 million, where did you see 5 million?
Yeah, me too, what I saw on the paper. I saw it online.
Yeah, the latest, I think it's 5B. If you're able to run quickly, we don't want to.
Let me just check. Tunaanza na nini, Mwadime? Okay. Ati? Pamoja. Okay, pawili. Ati umesema tunakuja?
I might forget and do like this.
So it's 5 billion.
5?
Billion.
Yes, it's 5B. I mean, 5 million, nobody will bother 5.
Yeah.
It's good to be change for him. But yeah, we may confirm that. So I really do not know.
So. Naam, karibu kwa Kurunzi ya Leo, sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumanne, ikiwa tunajadili suala la ufisadi na wanaopambana na ufisadi. Je, Philip Kinisu, mwenyekiti wa EACC, anastahili kujiuzulu kutoka wadhifa huo kutokana na kuhusishwa na ufisadi katika kampuni yake ambayo ilihusika na katika biashara na NYS, kima cha shilingi milioni 35 na zaidi zinasemekana kulipwa kwa kampuni Esaki Limited ambayo ina ama Philip Kinisu pamoja na mke wake na mtoto wake ni wakurugenzi katika kampuni hiyo. Stakabadhi tulizonazo zinaonyesha kuwa haswa sio shilingi milioni 35 pekee, bali kwa jumla ni shilingi milioni 281. Hayo yote tutayajadili katika muda usiokuwa mrefu na wakili Ishmael Nyaribo, lakini kwanza tupate taarifa nyingine kutoka maeneo ya magharibi ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga ameendelea na ziara yake magharibi ya Kenya huku akifanya mikutano mbalimbali katika kaunti ya Vihiga kwa siku ya pili. Raila amewaomba wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao na watanufaika wakati wa urais wake. Robert Wanyonyi amekuwa kwenye msafara huo na sasa anaarifu.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameendeleza ziara yake katika eneo la magharibi ya Kenya huku akifanya mikutano 7 katika sehemu za wakilishi bunge za Luanda na Emuhaya katika kaunti ya Vihiga. Raila alianza siku yake katika vituo vya kibiashara vya Humsalaba kabla ya kuendeleza mikutano mingine midogo katika vituo vya Esiluro, Emusire, Esibuye na Kima.
Na nimerudi na ujumbe. Ujumbe yangu kuja ni kupiga mbiu la mgambo. Mbiu la mgambo ikilia kuna Nimekuja kuambia nyinyi kwamba kumepambauka.
Baadhi ya viongozi walioandamana naye walichukua fursa hiyo kuwarai wakazi wazidi kumuunga mkono kiongozi huyo, wakidai kuwa licha ya sauti ambazo zimeashiria uasi katika eneo la magharibi, chama cha chungwa ki imara.
Nasema mtoke, hawataki kufanya nini? Kutoka. Kwa hivyo lakini tunawapatia muda kidogo tu, alafu tuwatimue katika chama na wengine wameingia wengi sana.
Kusikia kijana mwenzangu, umri mwenzangu, anatoka katika chama kikubwa katika taifa la Kenya na anasema anataka sasa kuleta umoja wa Waluhya.
Katika kile kinachoashiria wazi kuwa huenda akawa mgombezi atakayeteuliwa na muungano wa CORD kupeperusha bendera ya muungano huo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, Raila aliwaomba Wakenya kumpigia kura.
Wakenya wana sababu, Wakenya wana nia, Wakenya wana uwezo wa kupeleka serikali ya Jubilee nyumbani, ama sivyo? Si mna sababu? Si mna sababu? Si mna nia? Si mna uwezo?
Kiongozi huyo ataendeleza ziara yake hiyo kesho, huku akilenga eneo linalozidi kushuhudia minong'ono ya uasi la Busia. Raila Odinga ameendeleza ziara yake kwa siku ya pili katika eneo la magharibi, huku hivi leo ujumbe wake mkubwa ukiwa kwa Wakenya kumpa nafasi mwaka ujao wa 2017 ili kupata kupambana na ufisadi katika taifa hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Katika taarifa nyingine, tume ya kupambana na ufisadi EACC imemuondolea lawama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Isaac Hassan kwenye tuhuma za ulaji mlungula kwenye tenda za vifaa vya uchaguzi ambayo inafahamika nchini kama Chicken Gate. Kwenye waraka rasmi kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amesema kwamba faili aliyopokea kutoka kwa tume ya ufisadi inasema kwamba kwenye uchunguzi wao wamepata ushahidi dhidi ya aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo James Oswago, ajenti wa kampuni ya Smith and Usman Trevor Oyombra na watu wengine wawili Hamida Ali na Kenneth Karani. Keriako Tobiko amesema kwamba wachunguzi wa idara ya mashtaka watapitia tena faili hizo na kufanya uamuzi wa mwisho kabla ya kufungua kesi mahakamani.
Na mimi nilikuwa naenda juu nimwambie anipatie tu pesa nirudi. Nimwambie kama mimi sio bibi niondoke niende. Anaanza kunipiga huko juu mbona? Ndio ni maana nikavunja gari.
Kizaazaa chatokea mji wa Migori huku mwanamke mmoja akimkabili mumewe akidai amekwepa majukumu yake na kutafuta mpenzi wa nje. Polisi waingilia kati kumwokoa mwanamume huyo kutokana na hasira za wakazi. Mkuu wa tume ya kukabili ufisadi asema hatajiuzulu licha ya madai ya kufaidi awali kwa fedha za sakata ya NYS. Philip Kinisu asema alijiuzulu ukurugenzi katika kampuni yake baada ya kuteuliwa mkuu wa EACC. Wazazi kufidia hasara ya wanafunzi kuteketeza shule kwa kuwa wameshindwa kuwaadhibu watoto wao, serikali imesema. Waziri wa elimu asema ni jukumu la wazazi kuwaadhibu watoto wao ili wawe watu wema. Naam, kwenye Kurunzi ya leo basi tunazungumzia swala la ufisadi na stakabadhi tulizonazo mikononi mwetu ni kuwa kampuni ya Esaki Limited ambayo imehusishwa na mwenyekiti wa EACC Philip Kinisu ilipokea takriban shilingi milioni 281 katika kipindi cha kutoka Oktoba mwaka 2014 hadi mwezi Juni mwaka huu. Je, anastahili kujiuzulu? Wakili Ishmael Nyaribo.
Kapombe, nashukuru kwa nafasi hii kutoa maoni yangu kuhusu hili jambo. Siamini kwa sasa ya kwamba Bwana Kibisu anastahili kujiuzulu, Bwana Kinisu, sorry, anastahili kujiuzulu.
Kinisu. Naam.
It is too early.
Kwa nini?
Ni mapema sana.
Kwa sababu unajua katika harakati za siasa yetu na maisha ya kazi, kawaida utaona kwamba watu ukishateuliwa kwenye kitengo fulani ama ofisi fulani, kawaida watu wana namna ya kurusha maneno, kurusha matope, kuona utafanya namna gani, kuona ya kwamba wewe ni mjasiri au wewe unasimama imara. Na nakubali ya kwamba ndio kuna maadui ambao pia wanaweza rusha maneno na kurusha matope kwa upande wa yule ambaye amechaguliwa, lakini ni mapema sana.
Je, kwa maoni yako sasa nikikusikiza vile unasema, huenda ikatajwa kuwa kama anavyosema Kinisu kuwa ni watu wanamwandama kutokana na zile juhudi anazoweka kupiga vita ufisadi nchini.
Unajua Kapombe, hii ofisi kwanza ni ofisi ambayo iko nasema sensitive sana, kwa sababu ukiangalia wale ambao wamekuwa pale kwenye hiyo ofisi, ukiangalia Justice Ringera alikuwa pale, alitoka. Ukiangalia Mumo Matemu alikuwa pale, alitoka. PLO Lumumba alikuwa pale, alitoka. Kwa hivyo siwezi kuamini ya kwamba mara moja jambo likizungumziwa juu ya yule ambaye amechukua ile ofisi eti aanze kutoroka kusema ya kwamba anataka kujiuzulu. Ndio baadaye na uchunguzi ukifanya vizuri tunaweza kuwa na msimamo mwingine ikiwa kuna evidence ya kutosha. Lakini hii unaona, kisingizio ni kwamba kampuni yake au kampuni ambayo alikuwa yeye amo pale kama mkurugenzi au msimamizi ilipewa pesa fulani kutoka kwa National Youth Service, hiyo ni moja. Na imesemekana leo kwa habari zingine ya kwamba kuna kikundi fulani NGO ambayo anasimamia ambayo ilipokea pesa taslimu 5 billion. Hayo yote lazima yajumulishwe kabla ya kuambia mkurugenzi wa Ethics and Anti-Corruption kutoka kwa ofisi. Ni mapema sana naona.
Lakini akiendelea kuhudumu kama mwenyekiti wa EACC na uchunguzi huu ama chunguzi zozote ambazo zinafanywa kuhusiana na ufisadi zinaongozwa na EACC, je, hakuna njia yoyote ambayo unaona kuwa anaweza kuhitilifiana na uchunguzi unaoendelea haswa kuhusiana na NYS ambayo amehusishwa nayo?
Ndio. Unajua Kapombe, uchunguzi unaongozwa na departments kadhaa, sio EACC peke yake.
Naam.
EACC inaongoza sehemu ambayo inaonyesha kwamba kulikuwa na ufisadi, na hapo huwa inaingililia kila department. Lakini kuna mkurugenzi wa mashtaka, kuna yule ambaye ni DCI, yani Director of Criminal Investigation. Hawa wote wanahusika. Lakini ikiwa kuna yani ile tunaita yani conflict of interest kwa ile uchunguzi ambao EACC inafanya, hapo kweli tutasema ndio, kwa sababu Kinisu ndio mkubwa pale, hiyo department isikubaliwe kufanya uchunguzi.
Naam.
Lakini kusema kwamba ajiuzulu, hilo ni jambo kubwa ambalo inatakana lizingatiwe wakati stakabadhi mzuri mwafaka na evidence ya kutosha imebainika.
Lakini wadhifa kama wake mwenyekiti wa EACC, kuna vile ambavyo Wakenya huenda hawana imani na wanajua kuwa wadhifa huo ni wadhifa mkubwa katika uchunguzi wote ambao unahusiana na ufisadi.
Ndio.
Kwa hivyo anaweza kutumia uwezo wake ama wadhifa huo kuhitilafiana na zile idara zingine ambazo unasema kuwa zinaendeleza uchunguzi kama huu.
Kapombe, uchunguzi wowote ambao unafanywa msingi wake ni sheria zetu, constitution ya Kenya, sio msingi wa mkubwa wa department moja. Kwa hivyo hata kama atatofautiana au atajaribu kujikinga kutumia ofisi yake, zile ofisi zingine zote haziwezi kuwa chini yake.
Naam.
Ukiangalia kama mkuu wa mashtaka kwa mfano Mheshimiwa Tobiko ako na haki kwa sheria kufanya uchunguzi wake. Bwana Muhoro ako na haki kufanya uchunguzi wake. Kwa hivyo siamini ya kwamba Kinisu wakati huu atatumia mamlaka yake kujaribu kueneza uchunguzi kwa njia ambayo inamtetea yeye.
Naam.
Sio rahisi vile, kwa sababu kuna department mingi ambazo zinahusika na hizo haziko chini ya Kinisu, ziko chini ya sheria zetu, chini ya constitution yetu.
Naam. Wakati akipigwa msasa na wabunge alitaja kuwa Ana kampuni fulani ambayo ni Esaki Limited na aliweza kusema kuwa anaweza kujiondoa na akajiondoa kama mkurugenzi katika kampuni hiyo. Je, kama mwananchi ambaye kuna biashara zake ambazo zinafanya kazi na serikali, biashara binafsi, na anajiuzulu wakati ambapo anapata wadhifa katika idara ya umma ama idara ya serikali, je, hiyo inatosha katika kuweka imani kwa Wakenya kuwa mtu kama huyu anaweza kuongoza idara fulani katika serikali?
Oh, naamini watu wengi wanafanya biashara kwa serikali. Ijapokuwa vile tumesema usikuwe na conflict of interest, na ukiangalia public procurement law inakubaliana na watu wananchi wafanye biashara kwa serikali, lakini ikiwa mtoto wako au mke wako au bwana yako ako pale kwa ile department, basi hiyo ni conflict of interest, huwezi kufanya biashara. Lakini ukiangalia Kinisu na mimi sijatumwa hapa kutetea yeye, simjui actually. Issue hapa ni alikuwa wawazi akasema ndio niko na company inaitwa Isaki na sasa nimejiondoa. I think hiyo inamuonyesha kwamba amejaribu kwa njia ya ubinadamu kusema kwamba wacha nikuwe wawazi. Lakini hii sasa perepere ingine imeingililia ya siasa hapo, nafikiri hiyo ni kuhujumu karia ya mtu na kuhujumu ile ambayo ni kazi yake, kazi ya maisha. Unajua watu wengi wanaangalia kazi kubwa namna hii kwa fitina tu, lakini hii ni kazi ambayo ni karia yake yeye amejenga, na ni kazi ambayo inampatia riziki yake ya maisha ya kila siku, kando na kuleta siasa ndani yake.
Naam.
Kwa hivyo ukisema huu mtu kama huyu aweze kutolewa kwa ofisi mara moja kwa mayowe ya public ya binadamu wa kawaida, nafikiri hiyo ni actually ni kumkosea heshima, na yeye vile vile lazima apatiwe muda ajieleze. Ningependa sana yeye akikaa hapa aseme hizo stakabadhi uko nazo sio mzuri, hizi ni mbaya, na sisi ndio tuweze kusema oh, hii huyu anatakana apelekwe kotini ndio aweze kutolewa.
Naam. Wambua kutoka Nairobi anasema anapaswa kubaki kwa sababu huwa wanatafuta kitu cha kumfanya mtu akose kazi. Sasa wabunge walipokuwa wanampiga msasa, walimuidhinisha Kinisu kwa sifa nyingi, wakisema kuwa alistahili wadhifa huo zaidi ya Mkenya mwingine. Je, ni kuwa walikuwa hawajui kuwa kampuni yake ina uhusiano na serikali, ama walikuwa wanafikiria hili jambo ili wakati ambapo tuseme juhudi zake za kupiga vita ufisadi zinafaulu, basi waseme oh, kuna hili jambo ambalo tulikuwa hatujalitaja wakati ule.
Sijafuatilia na siwezi kukumbuka vizuri vile alifanyiwa ile interview, lakini jambo muhimu hapo ni kwamba Kapombe, uko na haki kufanya biashara na serikali yako.
Naam.
In fact sheria zinaturuhusu sasa tufanye biashara, lakini kesho ukichaguliwa wewe ndio mkurugenzi au wewe ndio mkubwa wa department fulani kwa serikali, na ukaambia wale wabunge, mimi kweli ile company inaitwa XYZ ni yangu, hiyo inaonyesha una uwazi. Kwa hivyo hakuna makosa ambayo imefanywa nafikiri na wale wabunge kwa kumuidhinisha. Vile vile hakuna makosa ambayo imefanywa kwa yeye kuwa na kampuni ambayo anafanya biashara nayo. Hapo hakuna makosa.
Naam.
Ikiwa saa hii yeye ni mkurugenzi na aende kufanya biashara na Ethics and Anti-Corruption Authority, hapo kuna makosa.
Naam. Tukimalizia, je, unadhani kuwa Kenya itawahi kupata kiongozi wa EACC ambaye hatakuwa na doa?
Mara mingi nasema, unajua Wakenya wamegundua ya kwamba kuna pesa mingi duniani na kuna pesa mingi kwa nchi. Sasa mtu akiingia kwa kiti, sana sana watu wanaweka fitina. Ningependa sana kama watu wangefanya uchunguzi wa ukweli, na naamini ya kwamba tutafika wakati ule ambapo kila mtu ataelewa ya kwamba tunahitaji mkurugenzi au mkubwa kwa department ya hii anti-corruption bila kupingwa wala bila kurushiwa matope bila sababu.
Naam. Kwa hivyo unadhani kuwa Kenya itafika wakati ambapo itapata mtu ambaye hatakuwa na makosa, ama hata kama hatakuwa na makosa atatafutiwa makosa?
Itafika. Itafika. Ndio, lakini hata itafika wakati watu wataheshimu ofisi, watu watataka kujenga nchi na wajenge department zetu. Sijui hii ni kwa sababu ya, sijui kama ni kwa sababu ya siasa ama ni kwa sababu ya kutaka viongozi wengine, lakini itafika wakati ambapo Kenya tutakuwa imara na tutakuwa stable, hatutakuwa tunawatupia watu wetu. Remember, Kinisu kama yeyote yule ni Mkenya halisi, ni ndugu, Na vile vile hawa wote ni ndugu. Kwa hivyo hakuna haja kutupa matope ndio tuweze kumtoa mtu ofisi. Wacha tufanye investigation, tupate iko makosa, alafu tumwambie kwa heri.
Naam, asante sana Wakili Ishmael Nyaribo. Mohamed Gamada katika mtandao wa Twitter tulikuwa tumekuuliza, je, Philip Kinisu anastahili kujiuzulu kama mwenyekiti wa EACC? Mohamed Gamada anasema la, kama wale wote wanaojitolea kuwalenga wale wafisadi wanatolewa ofisini itakuwaje? Asante sana kwa kutazama Kurunzi ya Leo. Mimi ni Mashirima Kapombe na kuacha na makuu ya leo.
Na mimi nilikuwa naenda juu nimwambie anipatie tu pesa nirudi. Nimwambie kama mimi sio bibi niondoke niende. Anaanza kunipiga huko juu mbona? Ndio nimeona nikavunja gari.
Kizaazaa chatokea mji wa Migori huku mwanamke mmoja akimkabili mumewe akidai amekwepa majukumu yake na kutafuta mpenzi wa nje. Polisi waingilia kati kumwokoa mwanamume huyo kutokana na hasira za wakazi. Mkuu wa tume ya kukabili ufisadi asema hatajiuzulu licha ya madai ya kufaidi awali kwa fedha za sakata ya NYS. Philip Kinisu asema alijiuzulu ukurugenzi katika kampuni yake baada ya kuteuliwa mkuu wa EACC. Wazazi kufidia hasara ya wanafunzi kuteketeza shule kwa kuwa wameshindwa kuwaadhibu watoto wao, serikali imesema. Waziri wa elimu asema ni jukumu la wazazi kuwaadhibu watoto wao ili wawe watu wema.
Hey, niko fantastic. Eh? Fantastic is how I am. But then we've got, even my shoes are blue, so just that I missed my blue belt. I couldn't find it. We would have been completely coordinated. Sindio? Eish.
Sawa.
Hi, how are you? Oh, habari yako?
So ikiwa left iko sawa.
Thank you. Eh? The pink and blue.
Wewe unakaa hapa mwanzo ama kule mwisho?
Hapa mwanzo.
Si hapa iko sawa. Right itakuwa towards the camera. Brother, piga hesabu. Piga hesabu.
We are always like, we never tell each other, we always coordinated. Yeah, you need.
We, hebu